World of politics, President William Ruto's aide Farouk Kibet has joined other Kenya Kwanza leaders for an interdenominational prayer service and thanksgiving at Kimangeti Girls High School, Chemuche Ward, Malava constituency. Kibet, speaking at the ceremony, stressed the importance of making positive choices when choosing leaders, advising Malava constituents to elect a development-focused candidate to succeed the late Malulu Injendi. After the service, which is in memory of the late Malava MP Moses Malulu Injendi, the Kenya Kwanza leaders will thereafter hold a fund drive for the churches in Kitutu Chache constituency.
Na mimi nawauliza watu ya Malava kwamba Malava hii nyinyi ndio mtajenga, nyinyi ndio mtachagua mbunge ambaye atakuja kuwatendea kazi, sio kufanya makelele katika Malava constituency. Na ile watu wetu wengine wengi ambaye wamesimama hii kura kiti ya Malulu, nataka tu niwahimize muombe kura kwa njia ambaye hawa watu ya Malava wangependa muombe, muwe watu wa heshima.
Tulikuwa na maono na Mheshimiwa Malulu Injendi, tulikuwa tumeanza kuandika bill pamoja na yeye ili tubadilishe formula ambayo serikali inatumia kupatia pesa ya wazee iitwe vulnerability bill, na tuweke pale takwimu ambayo serikali itaangalia kujua huyu anahitaji kupewa pesa ya serikali na huyu hahitaji.
Nishukuru Mheshimiwa Rais kwa ile safari amekuwa nayo China. Kuna mambo mazuri ambayo ametuletea. Tunajua kwamba moja ya projects ambazo atatekeleza ni ile dualing barabara ya kutoka Nakuru, Naivasha kuja paka Nakuru paka Mau Summit. Nataka kumuomba ipite paka Malava, iende paka ifungue hii maeneo yote, hiyo iwe dual carriage paka Malava vile ile ya kwenda Nyeri na sehemu zingine imekuwa.
Na vile nilisikia makanisa inachangiwa, tumeongea na Mwami Faruku asubuhi ya leo, akanialika nikuje. Na mimi nikasema ya kwamba nakuja pia kutoa shukurani zangu za dhati. Mungu awabariki sana, mzidi kuombea boma ya Mheshimiwa Malulu ili jina lake lisimame. Kwa haya yote nasema tu mubarikiwe na Mungu awe pamoja na nyinyi.